Arusha, mimi Arusha kitu ambacho siku zote kinanitia wasiwasi na kinanisikitisha. Nilikuja Seliani wakati fulani, Mount Meru Hospital, asubuhi hapa nilikuwa naona ugonjwa wa moyo, yani pressure za Arusha ni 180 kwa 110. Na kitu kimoja nafikiri nitashauriana sana na daktari mkuu wa mkoa hapa, ni hisia yangu kubwa, mnatumia chumvi nyingi sana kwenye nyama. Sasa chumvi ni sodium chloride. Chumvi inatoa maji yalokuwa ndani inaingiza kwenye mzunguko. Ukiongeza volume ya maji kwenye mzunguko, pressure zinakwenda juu. Sasa pressure za Arusha zinatia wasiwasi, na kama hatukuchukua hatua za makusudi, matatizo ya magonjwa ya moyo, matatizo ya kiharusi, matatizo ya figo yatakuwa makubwa sana kwenye mkoa huu, yatakuwa makubwa sana. Mimi bado nasisitiza sana swala la chakula. Chakula kinaweza kumjenga mtu au chakula kikawa maradhi. Ukikila vibaya kitakupeleka kubaya. Kuna neno mara nyingi huwa napenda kulitumia linaitwa mindful eating. Mindful eating kwa kirahisi ni kwamba namna gani mimi chochote ninachotaka kula, kwanza nafikiria hiki ni kitu gani. Sasa kuna sababu tunatoa sisi za kula. Nitakupa mfano mmoja. Kuna watu hapo wamekunywa chai asubuhi, sio? Akipita hapa akimwona mtu anauza karanga, anakula, ananunua karanga anakula. Kwa sababu gani? Kwa sababu kaona karanga. Mwenzie anakula kitu, na mimi nipe. Anakula kwa sababu mwenzie amekula kitu. Itafika saa 7 hapa, wengi wenu mtaenda kula. Kwa nini mnaenda kula? Kwa sababu imefika saa 7, sio kwa sababu ana njaa. Sasa ujue tu kadri unavyokula mara nyingi kwa siku, mwili unatoa kongosho, mwili una kongosho, pancreas, unatoa insulin ili ukaondoe ile sukari kwenye mzunguko, kwa sababu sukari kwenye mzunguko ikiwa nyingi sio jambo jema. Sasa ukifanya hicho kitu, sizungumzie umefanya mara moja, umefanya mwaka huu, miaka miwili, miaka mitatu, ndio vinapelekea. Ndio maana mnaona kuna banda pale wagonjwa wa kisukari wanazidi kuongezeka, kwa sababu hiyo kula mara kwa mara, kuna siku inakupelekea utapata kisukari. Kati ya chakula cha asubuhi na mchana, hapo katikati, watoto siku hizi wana hela koni, atanunua pipi, atanunua juisi, atanunua. Kwa tukiweza kurudi kwenye discipline yetu ya kula, na mimi nasema we anza taratibu. Kula asubuhi, hapa katikati usiguse kitu, kunywa maji, chai bila sukari, it's okay. Njoo ule mchana, njoo ule jioni, haina tatizo, itakinga afya yako. Ukifanya kinyume chake, unamwona mzee wa habari hapa, kitambi. Ndio kitambi. Sasa siku moja atashangaa kwa nini na pressure, kwa nini na tatizo la moyo. Kwa sababu mzee hapa kakosa kitu kimoja tu, discipline ya chakula, hamna kitu kingine. Sasa akija kuchanganya na hizo pombe alizouliza bwana mzee hapa kwamba Arusha huku sisi pombe hatutaacha, sawa, lakini huu umati ukupe message moja tu, hawakuja kutazama mpira hao. Watu wagonjwa, watu hawakuja kutazama mpira kabisa.